Hii sio peke yao, yaani ni mwendelezo tu, kwa asijisikie vibaya.
Kama nakumbusha
Haitaki ajisikie vibaya, yani asije akahojiwa hapa akaona kama ni mzigo mkubwa kaupata duniani. Huu ni mwendelezo. Na ndio maana wamefungwa 5 mitandaoni kumepoa. Hamna yale mambo, oh, umepiga bomu mochwari.
mochwari, utawauliza kwamba nyie ilikuwaje?
Kwa sababu ni utaratibu wa kila siku. Ni swala la kawaida kabisa. Ambaye anaona polisi wabovu tumkumbushe. Naona pamekuwa kimya. Kama kwa mtu anasema polisi wabovu aseme tumkumbushe. Lini na yeye alipita kwenye wembe huu. Tutakumbushana, ni jambo la kawaida kabisa.
Msemaji, ni kama kwenye Azam Sports Federation mnagawa doza 5G Housing amekula 5, huyu naye amekula 5, mnaelekea kwenye kutetea kombe ambalo mmeshalichukua mara mbili mfululizo. Tueleze hizi plani mwisho wake ni wapi?
Kuhusu 5G sidhani kama ni huku tu kwenye Azam Sports Federation. Kuhusu 5G nafikiri ni mkakati endelevu wa Master Gamondi kuhakikisha anashughulika ipasavyo na safu yetu ya ushambuliaji kwenye kufunga. Ule mchezo wa KMC pale Morogoro, niwasaidie ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga tulifunga magoli 3 kwenye ile mechi. Lakini jana tumefanya analysis, Yanga ili create nafasi 21. Yaani kama tungefunga hizo nafasi mechi dhidi ya KMC, pengine tungeandika rekodi tangia ligi ianzishwe mtu kula bao 20. Kwa sisi tunaposikia watu wanasema kwamba Yanga ataweza nafasi ya fungi, kwanza tunajivunia kwamba timu yetu ina create chance. Si strikers wetu wamefunga 2, Joseph Gede, Clement Mzize ameingia amefunga. Maana yake safu yetu ya ushambuliaji ipo kwenye moto kweli kweli. Sasa kuelekea mchezo mkubwa wa Jumamosi, midfielder wanafunga, washambuliaji wanafunga, maana yake unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika hii ni mechi kweli ya sisi kwenda kupambana.
Na kwa Okra Magic leo ametoa assist 2 kwa Agweri, performance yake pengine watu pia walikuwa wakidoubt kuhusiana na Okra. Una wajibu vipi pengine na yeye ameshafanya tayari uwanjani?
Na Okra leo bado, unajua Okra bado anasumbuliwa. Unajua kisaikolojia Okra bado anasumbuliwa na mambo yaliyomtokea Tanzania kipindi kile. Yaani ndo anaanza kurecover hivi.
Kuna mambo alimtokea?
Anacheza kwa stress kubwa, yes, anacheza kwa stress kubwa sana Okra, mkimtazama vizuri. Hata ile assist mbili alizocheza nazo leo, bado kichwani mwake kuna vitu anawaza. Akija ukaa sawa Okra, na ametuambia kuna siku ya kukaa sawa ameiandaa. Kuna siku yake itakuja ambayo atakaa sawa. Siku hiyo mtashuhudia maassist na magoli kutoka kwa Okra. Huyu ni Magic Man na ataendelea kufanya mabalaa yake hapa Azam Complex, lakini tunasubiri kwa hamu. Unajua nilikuwa namwambia kocha pale, bana, hii Jumamosi Waarabu tutawapiga upande ambao Okra amecheza leo. Nimeogopa.
Una miaka 45.
Kuna mabeki ligi wana miaka 45, mabeki wa kushoto ambao Okra amecheza ule upande leo. Nimeogopa kwelikweli. Yaani kibinadamu mwenzio akiwa anakaribia kupata matatizo kama hivi, kuna nafsi na kuingia ya unyonge kwamba huenda ajira ya mtu ikaisha, huenda mtu akaonekana hawezi tena mpira, kwa sababu kasi ya Okra na umri wa yule beki itakuwa shida kubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa kule na viongozi wangu, tunatakiwa tuondoke. Niwakaribishe sana Jumamosi bwana Benjamin Mkapa, mje kwa wingi.
Hajaweka bridge semaji au muda bado?
Bleach mimi naweka siku ya Alhamis, na nitawaalika.
Ili lisipauke.
Nilikuwa namtafuta yule kinyozi wa Pacome Zouzoua, nimeshampata na tumeshapanga appointment. Alhamis takwenda kupiga bleach moja kali sana, tawalika mje mshuhudie.
Na hapa
Kwa ndevu? Ndevu sitaweka. Mimi nitapiga hapa juu bleach moja kali sana. Kinyozi yule wa Pacome Zouzoua Alhamis nitawaita sehemu mje mshuhudie. Mwenyekiti wa wasemaji ni kila bleach. Na mmeuliza kuhusu engineer, unaona maswali mengi mitandaoni, engineer vipi, Arafati vipi?
engineer hajaweka bridge bado.
Wao pia siku ya Ijumaa kinyozi akinimaliza mimi wanaangalia sample ya design, Ijumaa na wao wanakwenda kuingia. Piga bleach engineer, piga bleach Arafat. Jumamosi tunakutana kwenye Pacome Day Benjamin Mkapa.
Oscar Oscar anasema engineer akiweka bridge naye anaweka.
Ijumaa anaweka. Ambia apunguze kujishughulisha, apunguze haraka. Ijumaa engineer anapiga bleach yake moja kali sana. Unajua bleach zinatusumbua, kuna ile nyeupe afu kuna ile kama ya rangi gani, kama rangi ya udongo hivi.